Kazi. Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.
Biblia inasema, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Lakini pia neno la Mungu katika Zaburi ya 23 mstari wa 4, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana wewe uko pamoja nami, na gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ni kweli tunapitia katika hofu kubwa ya mauti, lakini tusiogope. Mauti hiyo ni mauti iliyoonekana na kudhihirika kwa macho, lakini tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya.
Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu.
Neno lenye uzito kabisa hilo kazi ni kwa sababu mkuu mwenyewe alitoa siku tatu za maombi kabisa kwa ajili ya msala huu wa corona, tatizo la corona. Niko na mchungaji Kimaro, si ndio?
Ndiyo
Sisi leo Jumatatu leo special hii kabisa tunaongeza kama siku ya 4 tena ya maombi yangu binafsi Big Chawa na mchungaji Kimaro.
sana, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale tuliyoanzisha tunaendelea kumkumbusha Mungu.
Sasa mchungaji Kimaro, makazi wanajiuliza kwanza zile taarifa za kwamba eti labda corona ilitabiriwa kwenye vitabu vya maandishi. Corona sijui iliangaliwa sijui kipindi gani, kipindi zama sijui za nani ilikuwepo. Wewe katika kupitapitia kama mchungaji, ni kweli huu msala ulishakutabiriwa?
Kwa kweli kimsingi kabisa huo msala au hilo janga kwenye Biblia halikuwahi kutabiriwa. Kitheolojia na kibiblia hatuwezi kuoanisha, isipokuwa vitu vinavyoonekana kwenye mitandao ni hofu na panic za watu na kujaribu kulinganisha na kujaribu kufanya ulinganifu wa vitu ambavyo wanahisi kwenye nafsi zao na maandiko matakatifu. Lakini kiukweli hatuna neno ambalo tunasema limewahi kuandikwa kwenye Biblia na unabii wa namna hiyo haupo.
Kipindi hiki cha siku tatu ambazo mkuu alitoa za maombi tangu Ijumaa ile, wewe na waumini wenzio pamoja na watumishi wengine mmefanya kitu gani kile ambacho cha tija?
Kwanza katika muda wote wa hizo siku tatu tumekuwa na maombi. Sisi hapa tuna ibada ya masifu ya asubuhi na masifu ya jioni, morning glory na evening glory, na tumekuwa tukifanya maombi katika hizo siku zote. Lakini pia jana tumekuwa na ibada ya Jumapili ambayo pia tumepata nafasi ya kuhitimisha kwa maombi. Kiukweli kama sisi wenyewe wa parokia hii tumekuwa na muda mzuri wa maombi na kufunga na tumeuona mkono wa Mungu. Lakini pia watumishi wenzangu walioko ndani na nje pia ya nchi wamekuwa wakishirikiana pamoja nasi.
Kweli nuru ipo, nuru ipo ukiangalia kwenye maombi.
Nuru ipo, nuru ipo kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu. Tumeomba na Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ikiwa ninyi wanadamu mnaweza kuwapa watoto wenu pamoja na madhambi mlionayo, mnaweza kuwapa watoto wenu vitu vyema wanavyowaomba, je, mimi Mungu mkiniomba nitaacha kutenda? Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba washikaji wote waendelee vizuri na maisha yao. Vijana wawe na matumaini, wasikae kama watu wanaosubiri kufa. Yaani hawawezi kuishi maisha ya kusubiri kama wanasubiri kufa. Unajua kuna hali fulani watu wamekaa kama wanasubiri kufa. Lakini nataka niwaambie maisha yapo, mambo ya kawaida yapo, mipango ipo. Ambao walikuwa chuo kikuu wamerudi nyumbani kwa ajili ya muda huu mfupi, wasome vitabu, wafanye research. Wanaofikiri kuwa mainjinia bado wao ni mainjinia watakuwa, wanaofikiri kuwa madaktari bado ni madaktari watakuwa, wanaofikiri biashara bado, washikaji wangu wa kijiweni lazima waelewe kwamba vijiwe vya kahawa bado vipo, maisha bado yanaendelea. Mwenye kuchumbia na achumbie, mwenye kufikiri kuolewa na olewe, mwenye kufikiri yani wasikae katika mkao wa kusubiria kifo.
What a word guys, nimependa sana mchungaji Kimaro, ume make sense kwamba tumekuwa wanyonge, watu wanahisi kama labda basi yani tunapitiwa yani.
Hamna kitu kama hicho. Mtu asisubirie kifo. Na hata kwa wale ambao tayari wameshaathirika, nimesoma neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17. Biblia inasema, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote. Kwa hiyo hata kama kuna watu ambao tayari wako karantini, waelewe ya kwamba Mungu atawarudishia afya na wajue kwa hakika ya kwamba bado maisha yao yapo. Msisitizo ndio huo hapo. Bahati nzuri tumepata rais wa kipekee sana ambaye anatutia moyo.
Kila mara anasema tuchape kazi. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie watu waondoe kabisa mentality ya kusubiria kufa, hasa vijana. Ukishakuwa kijana, kijana wa umri wa miaka 20, miaka 30, miaka 40, umeshaanza kukaa katika mazingira ya kusubiria kifo, hiyo si sawa. Lakini nataka niwaambie wajue kwamba maisha yapo, matumaini yapo, na ni muhimu kabisa waendelee kuweka zile program za maisha ya kawaida. Yaani mambo ya kawaida waendelee na kupunguza yale mastresi ya kupata taarifa mbaya, idadi ya vifo, Marekani wamekufa wangapi, si kule wamekufa wangapi. Lakini zaidi sana waendelee kufikiria kwamba what is the next katika maisha, kwa sababu nataka niseme waondoe kabisa akili zile za kusubiria kifo.
Kuna baadhi ya wadau pia wanasema labda kwa sababu unajua Big Chawa mambo mabaya yameongezeka mno, ndio maana tumeamua kupigwa na hii adhabu.
Anyway, hayo ni mambo ambayo wakati mwingine anaweza akawa juu ya uwezo wangu. Ni kweli kwamba kuna wakati Mungu anaweza kuiadhibu dunia, hata wakati wa Nuhu alifanya hivyo, na kwenye Biblia kuna vipindi mbalimbali ambavyo wanadamu walipofanya uovu walipigwa. Na mimi ninajua kwamba ni kweli dunia imepita kwenye mtikisiko wa tofauti na vitu vingi na uasi mkubwa ambao umedhihirika. Lakini kama ni kiboko cha Mungu ni sawa, isipokuwa Mungu pia anasikia toba. Na sisi tumeomba toba, tumeamini kusamehewa na Mungu. Kama tu mtoto wangu akinikosea mimi niliye mwanadamu, akiniomba baba nimekosa nisamehe, lakini pia vyuo vikuu kuna kusapu na kusapua. Kama ukishasapua kuna kitu gani? Huwezi ukishasapua unaendelea na chuo. Kwa hiyo kama tulisapu, tumesapua, lakini kwa maana ya toba, lakini tunamwamini Mungu kwamba tutaendelea mbele.
Wow. Kwa kuaga nukuu yoyote ile, neno zito kabisa zuri la kuweza kuwafariji sasa kusikia Planet Bongo EastAfricaRadio sasa.
Yeah, neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo ninachoweza kusema, nasema tu kwamba Mungu anakuwazieni mawazo ya amani, hasa vijana, na Mungu anatuwazia mawazo ya amani, na mwisho wa maisha yako sio maisha ya aibu, ni maisha ya matumaini na ni maisha ya faraja, na Mungu ataendelea kuonekana katika maisha yako ya kawaida. Na ninawatakia baraka za Bwana, ninawatakia good life, na nawatakia kwamba Mungu awasaidie vijana wote wanaoisikia sauti hii. Hakuna atakayekufa hata mmoja, lakini atatimiza ndoto na maono yaliyoko ndani yake. Na mimi nataka niseme hivi kwamba mwenye maono hafi. Mungu ameweka maono kama kijana ndani yako. Una vitu ambavyo unafikiria kuvitimiza kwenye maisha yako. Mimi kama mchungaji ninakutakia baraka za Bwana na ninakuombea utimize maono na ndoto iliyoko ndani yako.
Kuna wakati wa giza
Big Chawa.
mbele sioni, najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Katikati ya maswali nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikiri, nikisema mimi ni wa juu.
Big Chawa niko kundi.
Jamani.
Kazi usinitagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima radio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo. Kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo. Tega sikio kimeshawaka. Planet Bongo. Na kinapendwa na kidadika. Planet Bongo.